Ni mtetezi na yuko katika mstari wa mbele akitetea haki za watoto kwa jina Stella Mengele. Stella Mengele, karibu sana kwenye kipindi na kupatia fursa pia ya kuweza kujitambulisha.
Asante Masawe. Asante sana, nimefurahi kuwa hapa, nimefurahi kukuona na nimefurahi kujua ya kwamba mashabiki wanatusikiza. Naitwa Stella Mengele. Kule nyumbani wananiita sana Auntie Wambai. Basi mimi mtetezi wa haki za watoto na mwalimu wa wazazi na caregivers wa malezi bora na vitu ambavyo vinaweza kusaidia akili ya mtoto kuwa bora kabla hajafikisha umri wa miaka 5.
Okay. Okay.
Sasa huyo ndiye Stella.
Katika maisha yako haya mengine ambayo umezingatia nayo sasa hivi ya malezi bora kwa mtoto, changamoto gani umepitia?
Yes.
Na ni mtoto wa kike, mtoto wa kiume? Are you big on boy child, girl child? Yes.
Tunazingatia watoto wote kwa sababu kile tunaangalia ni future ya mtoto na tunaitengeneza hapa hivi.
Okay.
Tunaambia wazazi loving connection katikati ya mzazi na mtoto na kumpatia malezi ambayo ni intentional, ambayo unaweka simu chini.
Mm-hmm.
Siku hizi watu wanapenda Masawe, mimi nimekuwatch mara ngapi na sijai kuona, nimekuona leo siku ya kwanza. Mtu anataka kuwatch Stella Mengele na ndio amefika kwa nyumba na mtoto yuko pale ako na homework imemlemea, hata hujaangalia vitabu. Huyo mtoto tunataka awe msichana awe mvulana, wazazi tukue intentional, tuna advocate for intentional caregiving ya mtoto.
Mm-hmm.
Tunaacha chakula, of course tunaacha chakula nyumbani kwa wale ambao tunafanya kazi, tunaambia either shosho ama auntie ama mfanyikazi ampikie. Haujui jana mtoto alikula waru, leo mtoto amekula waru, kesho kutwa mtoto anakula waru.
Mm-hmm.
Hauangalii lishe ya mtoto iko vipi, hakuli vitamins, hakuli matunda, kwa sababu anawekwa tu tumbo ishibe.
So
Na katika growth yake ya development, mtoto anahitaji kupatiwa lishe ambayo ni balanced. Kwa hivyo kama mzazi, whether unatafuta pesa, whether umeajiriwa huko kwa ofisi za serikali kama mimi nilivyo, kuwa unajaribu kuwa kidogo uko intentional katika hivi vitu vidogo vidogo. Unamwimbia mtoto, unamwongelesha mtoto, kwa sababu kama haumuongeleshi mtoto hatajua language. Atakuwa na delayed speech. Kuna milestones ambazo mtoto anafaa kuwa amefikia akiwa miezi 6, anafaa kuwa hapa akiwa miezi, mwaka moja. Kama haumuongeleshi atajuaje kuongea? Wewe unaamini tu atajua kuongea hivi? Kama haumchezeshi atatoa wapi furaha? Kama mnagombana kama watu wakubwa mbele ya watoto,